Ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri ya mechi ya kirafiki kati ya UDOM na Dodoma Jiji. Hatimaye leo naona hapa kikosi chao kutoka CoED kipo ndani na wanakiwasha kweli kweli. Gavana, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Ni siri ipi ambayo mpaka wewe umefanikiwa kuhakikisha kwamba kikosi chako kinakuja hapa na hii mechi ya kirafiki inachezeka?
Kufanikiwa maana yake nikizungumzia mafanikio sitazungumzia labda niseme uongozi tu, bali ni pia ni wanafunzi wao wenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kama ambavyo siku zote wanasema CoED ni watu ambao wanapenda sana burudani, lakini pia wana vipaji. Lakini pia na sisi wenyewe viongozi tunapenda pia michezo, lakini pia tunatamani kuwasupport. Kwa hiyo unavyowaletea jambo kama hili, wanakupa ushirikiano, wanakupa support, wanafanya mazoezi na hatimaye mnaweza kufanikiwa kama hivyo.
Tunasemaga CoED hakuna jambo dogo. Yaani mimi hapo ninakupongeza kwa sababu nikiangalia uwanja ni umejaa, alafu kuna vibe la hali ya juu. Ni kitu gani mmefanya mpaka kuhakikisha watoto wanafika hapa?
Kwanza ni matangazo. Baada ya kuona hii game yetu imeweza kufanikiwa, tukawapa matangazo, lakini namna ambavyo watu wamehamasika, namna ambavyo kwanza watu wana mapenzi, niseme tu wana mapenzi sana na timu yao ya CoED, na ndio hasa kitu kikubwa. Na mara nyingi huwa wanaamini kwamba sehemu wakienda wanafanya vizuri, na hata wasiposhinda lakini lazima waoneshe mpira. Kwa hata wanapotoa matangazo kwa watu basi inakuwa yanafika na watu wanahamasika, wanafika kuweza kushiriki.
Na huu mchezo ambao unaendelea hapa ni wa kirafiki kati ya UDOM na Dodoma Jiji. Ni kitu gani ambacho mnataka kukitengeneza kati ya wachezaji kutoka UDOM na wachezaji hawa ligi kuu?
Ni vitu vingi ambavyo tumetegemea kuvitengeneza kupitia hii mechi. Kwanza ni mahusiano mazuri ambayo tunajenga kati ya wanafunzi wetu wa CoED, lakini pia na wachezaji wa Dodoma Jiji. Lakini sio hivyo tu, bali ni viongozi pia. Sisi viongozi ambao ni wanafunzi, lakini pia na viongozi wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mahusiano, lakini pia jambo la pili tunatamani wanafunzi wetu waweze kuonesha vipaji vyao, na ninaamini Dodoma Jiji watafanya usajili wao. Kwa kupitia hii huenda wakaona wachezaji wetu vizuri na wakawasajili. Lakini pia hapa tuna viongozi wa timu zingine pia mbalimbali hapa wamekuja na wenyewe kuweza kuangalia wanafunzi wetu. Ninaamini kuna jambo litatokea tu kupitia haya mashindano ya leo.
Mheshimiwa Gavana, baada ya mechi ya kirafiki ambayo inachezeka leo, unawaahidi nini wanandaki ya CoED?
Mimi napenda kuahidi wanandaki ya CoED, mimi kama gavana wao, wategemee mazuri kwa huu muda mchache uliobakia. Kuna mambo mengi mazuri, wakae mkao wa kula, kwa sababu siwezi kuwaangusha. Ninajua wanachokipenda, basi na mimi niko tayari kuwaweza kuwatimizia kile kitu ambacho wanatamani kukifanya. Tena hasa kwenye michezo na mambo mengine mbalimbali, sio michezo tu. Niwaahidi tu mambo mazuri. Kuna nadhani wiki ijayo kuna mechi tutatangaza, mechi kubwa tu na yenyewe ya ligi kuu watashiriki nayo hapa hapa Jamhuri.